Online TV.
Karibu sana, hii ni Sports Angle ya Gilly Bonny TV. Karibu wakati huu wa usajili ambapo ligi imemalizika, tunashuhudia wachezaji mbalimbali wakitoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine. Vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kwa sasa vinatizama kwa hali ya juu sana kwa namna ambavyo vinasajili na kujiweka vizuri katika msimu ambao unatarajia kuanza hivi karibuni. Sasa moja kwa moja tupinduke pale Jangwani ambapo tumeshuhudia mkutano mkuu umeweza kumalizika vizuri kabisa, ambapo Engineer Hersi Said akiwa na maono makubwa sana kuhakikisha kwamba timu hiyo inafika sehemu katika michuano ya CAF Champions League na kuandika historia mpya ya CAF Champions League katika msimu ujao. Gary Birigimana na wachezaji kama Rosarius Kambole, wachezaji kama Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa, na wachezaji tajwa wakubwa kama Aziz Ki naye anatajwa kujiunga na wiki hii, huenda akatangazwa na klabu ya soka hiyo ya Yanga. Lakini tukashuhudia siku ya leo Yanga inatarajia kutaja mchezaji mmoja mkubwa sana. Mara ya mwisho Engineer Hersi Said kabla ya kuweza kutangazwa rasmi kuwa rais wa timu hiyo, akiwa na moja ya chombo cha habari nchini, alizungumzia swala zima la wachezaji watatu wakubwa ambao watashuka katika wiki hii. Alitaja nafasi ya beki ambaye ameshaingia katika orodha ya wachezaji bora wa CAF mara tatu katika msimu uliopita. Ni mchezaji gani? Sasa muda wowote kuanzia hivi sasa huenda klabu ya Yanga ikamtambulisha beki wa kushoto raia wa DR Congo Joyce Lomalisa Mutambala kwa ajili ya kujiunga rasmi na timu hiyo. Mkongo huyo anajiunga na Yanga akitokea katika klabu ya Bravos do Maqui ya Angola. Pia amewahi kucheza GD Interclube ya Angola, AS Vita DR Congo na Mouscron ya kule Ubelgiji. Zaidi kuhusiana na mchezaji huyo, ni mchezaji ambaye amezaliwa Juni 18 mwaka 1993, ni raia wa Congo na ni tunasema beki mzuri zaidi na amecheza timu hizo ambazo nimeweza kukutajia. Mchezaji huyu ni beki wa kushoto, nafasi ambayo anaicheza kwa uzuri zaidi, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu mwaka 2013 na 17 amecheza Vita Club, 2017 na 18 Royal Excel Mouscron, ilimtoa kwa mkopo Vita Club na kumpeleka hapo kabla 2018 na 2020 kucheza timu ya GD Inter Club. Ni mchezaji ambaye 2015 katika timu ya taifa ya DR Congo ameweza kuonekana mara 11, lakini 2016 katika msimu huo 2015 16 katika timu ya DR Congo alionekana mara 23. Moja kati ya wachezaji ambao leo anatajwa kutambulishwa katika timu hiyo ya Yanga. Lakini zaidi Yanga imelazimika kumshusha beki huyo baada ya kumkosa mbadala mzuri wa kucheza eneo la kushoto. Lomalisa anatajwa kupewa mkataba wa miaka miwili kuchezea klabu ya soka ya Yanga, huku ikiripotiwa kwamba kwa mwezi anatarajiwa kulipwa shilingi milioni 6 za Kitanzania. Kwa muda wa miaka miwili akiwa anaitumikia Yanga, jumla atakuwa amepokea mshahara wa shilingi milioni 144 hadi kumalizika kwa mkataba wake huo. Turejee katika maono ya Engineer Hersi Said ambapo yeye mwenyewe anataja kuweka historia, ama rais mpya huyu anataka kuweka rekodi ya kafu Jangwani, na hivi vyuma ambavyo vinashuka kiukweli amejipanga kweli kweli, ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu hiyo ametoa ahadi ya kuweka rekodi ya kuifanya Yanga kuwa timu ya kwanza kubeba ubingwa wa CAF. Sasa tuangalie aina za sajili ambazo zinatajwa na huu ubingwa wa CAF. Je, hawa wachezaji ambao wanasajiliwa kwa sasa katika klabu ya Yanga wataweza kuweka uzito gani na hayo maono ya Engineer Hersi Said? Yanga yenyewe imebeba mataji matatu katika msimu wa mwaka 2021 na 22, ikiwa ni ligi kuu bara, kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup ASFC na ngao ya jamii, huku inatarajiwa kucheza ligi ya mabingwa Afrika katika msimu huu ambao unaanza. Hersi amesema kuwa anataka kuona ndani ya kipindi cha uongozi wake analeta kombe la CAF. Hersi amesema kuwa hilo linawezekana kwake kutokana na mikakati atakayoiweka ikiwemo kusuka kikosi imara cha wachezaji bora wa kiwango kizuri. Anataka kuona timu ya Yanga inaweka rekodi ya kwanza kubeba ubingwa Afrika, na hilo anasema linawezekana. Anafahamu hivi sasa kila timu itaiangalia Yanga kimataifa kutokana na usajili ambao wameweza kuufanya na kutikisa Afrika, wakiwa wametoka kuwatangaza wachezaji akiwemo Bernard Morrison, Kambole, Rosarius, pia baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa nafasi hiyo Yanga Julai 9, 2022, Engineer aliweza kumtangaza pia Gary Birigimana kuwa ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa maono haya na huu usajili ambao unafanyika na mchezaji huyu ambaye kutoka huko Kongo, beki kwelikweli mwenye profile nzuri hata katika michuano ya CAF. Je, Unafikiri Yanga itaweza kutimiza azma yao? Na hizi je, ni sajili sahihi kwa maono ya Yanga katika msimu ujao katika klabu bingwa barani Afrika? Tuachie maoni yako. Hii ni Gilly Bonny TV. Asante, na hii ni Sports Angle. Mimi naitwa Ngangambe.
Gilly Bonny Online TV. Gilly Bonny Online TV.